Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta. Kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini.
Oya dogo, mzigo wangu uko wapi?
Mzigo bwana, mimi sister nilienda nyumbani, nilipofika mtaani nikaweka ndani. Sasa baadaye mimi naondoka narudi yangu tatu washasonga ugali wanakula.
Yaani nakupa mzigo wewe unaenda kuwapa wauni wasonge ugali, si ndio?
Mimi sijawapa, mimi niliweka tu.
Tulielewanaje mimi na wewe?
Kwa hiyo namba mimi ufikishe mzigo salama.
Nakuuliza tulielewanaje mimi na wewe?
Basi imetokea tu hivyo sister. Itakuwa vizuri kama utanisaidia mimi, yani unaponipa mzigo vipi nipe mzigo mwingine. Sasa mzigo ukinipa mimi kwenye faida yangu tuongezee tu nikulipe mzigo wako.
Dogo, unaweza kulipa ule mzigo? Hata ufanye kazi miaka 50 haifikii thamani ya ule mzigo wewe. Hapo unakuja kuongea tu kirahisi, au sio?
Kwa sister hapa inabidi unisaidie tu. Sasa mimi sina jinsi tena hapa, mzigo ndio hivyo ushatokea.
Dogo, sikiza nikwambie. Unanielewa? Ninachohitaji ni mzigo wangu. Full stop.
Uswahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi.
Mkurugenzi, nafikiri hela zimefika kwako, lakini mwisho wa siku mimi nakosa wenyekiti. Mnaenda kumpa Fau. Eh? Fau ni nani? Fau hajulikani. Mtaa mzima unanifahamu mimi, na mimi ndo mzaliwa wa hapa. Kwa nini mimi nikose apewe Fau? Hapa lazima kuna hujuma imetumika.
Hela umenipa mimi?
Hela nimempa James, tena hela ya kutosha tu akuletee wewe.
Umepigwa. Sijapata hela yoyote. Kiufupi tu.
Unachoongea ni ukweli mkurugenzi? James hajakuletea hela?
Hata angeniletea si ningekwambia hela sijaipata kiufupi.
Usinitanie. Nimetoa hela nyingi mimi, tena kwa uaminifu mkubwa, na kanihakikishia kwamba mimi nitapita nitashinda. Eh? Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Yaani kitu ambacho ukijui, huyo James unaomsemea wewe ndo katushawishi sisi tumchague Fauzia. Upo?
No. Calm down. Calm down. James Bongi. Eh? Hajakuletea wewe hela. James. Okay. Hamna shida. Mimi nimekubali. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Nimekubali mimi mkurugenzi. Mwache Fau awe kiongozi.
Yangu Chuga, kwanza nashukuru kwa ujio wako hapa nyumbani kwangu. Kikubwa, jambo kubwa ambalo nimepitia hapa nyumbani, nadhani natambua katika familia yetu tuko wawili tu, nipo mimi na mdogo wangu Halima. Nadhani namfahamu vizuri mdogo wangu.
Hilo ndugu yangu mimi nalielewa kuwa mko wawili, wewe na dada yako. Na mimi sio mgeni kukuja kwenu, mimi nakuja kwenu mara kibao. Mimi pale nyumbani kwenu unanijua kabisa. Hapa sio nyumbani pale nyumbani kwenu mbali, kumbe hapa hapa. Wewe nimejifuga. Hapa nyumbani kwenu hapa mimi nakuja kila siku ndugu yangu kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nakukuta wewe na mdogo wako.
Na wazazi, ila najua mpo wawili.
Kikubwa ambacho nimekuitia hapa rafiki yangu, nahitaji unipe ushauri juu ya mdogo wangu. Juzi katika pitapita zangu hizi nilikuwa natokea hivi mbele, napita namkuta mdogo wangu, kuna mtu amesimama naye,
Yuko na mshikaji?
yupo na mshikaji. Sasa kwa macho yangu ya mawili namshuhudia mdogo wangu yupo na mtu, na huyo mtu mimi simfahamu ni nani. Kwa hiyo kitu hiki si kizuri. Kwa lengo la kukutia hapa, nahitaji unipe ushauri, tutafanyaje kutokana na swala hili?
Yaani unataka kuniambia umemkuta Halima yupo na mwanaume, yaani umemkuta vipi? Yaani wanatembea au wanakaa?
Huyo mshikaji ndio mara kwanza namuona na mdogo wangu, na simjui, sifahamu hapa anapokaa.
Yaani wamekaa wawili yani.
Wapo wawili.
Ah, ndugu yangu huyo bwana anamtongoza dada yako, mimi nakwambia kabisa, kwa sababu huwezi kukuta mwanamke na mwanaume wamekaa sehemu moja kwa muda mrefu, ujue anamtongoza sister, na kuja kumwangalia sister ni bado yanki, mtoto mdogo, yani haya mambo haya ya mapenzi hayajui kabisa, ni ustadhati. Huyu jamaa anamharibu sister.
Sasa kikubwa ambacho nahitaji kwako, nahitaji unipe ushauri, kitu gani ambacho naweza kufanya ili tuweze kumkomboa mdogo wangu.
Cha kufanya hapa ndugu yangu, kwanza huyo mwamba inabidi apigike.
Tumpige?
Haki ya Mungu asiwe, inabidi apigwe. Yaani inabidi apigwe, yani ikiwezekana, hata ikiwezekana tunamnyoa mpaka na para. Kwa sababu usipofanya hivyo ndugu yangu, mwisho wa siku utashangaa sister ana mimba, afu wewe ndo kaka. Sijui unajua unataka ushauri gani tena kutoka kwangu. Mimi huyo jamaa inabidi apasuke.
Sasa nikwambie rafiki yangu, mimi sihitaji kufanya kitu ambacho mbeleni kutakuja kutukia tatizo. Nahitaji unipe ushauri ambao utakuwa na faida baadaye.
Yaani jamaa inabidi apigwe. Na nikuibia siri nyingine ndugu yangu. Yaani huyo bwana sisi tunapokumpiga, sote na kumpiga wewe. Tunashirikiana na kumpigia sisi, tukiogopa mazingira hapa mtaani hapa tutajulikana. Sisi tunamsafirisha hapa, tunampeleka kuuza sigara ndani ndani huko, unajua. Tunaenda tunamfanyizia mambo yetu, tunaachana naye. Nani atajua wenyewe kwani maustazi kibao maustazati, nani atajua tumefanya ile tukio?
Kwa ushauri ambao unanipa ni kumpiga tu jamaa. Hapa cha msingi mimi ninachoona, itabidi kwanza nitafakari iko ambacho ninachonieleza kwamba ni sahihi kwa upande wangu au ama si sahihi. Alafu nitakutafuta tena nikwambie ni kipi tunafanya. Acha nifikirie, alafu nitakupa majibu.
Sasa ndugu yangu, ukisema ufikirie utanipa majibu. Unajua ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Wahindi wanakuambia indega hii indega hii. Atakuja kutiliwa mimba na huyo mshikaji, alafu mwisho wa siku utakuja kuomba ushauri, mimi sitokushauri tena, mimi nitakwambia kalee mzigo wako.
Sawa, itabidi nitafakari, alafu nitakwambia nini tufanye.
Halima, mambo?
Poa.
Unajua ni muda mrefu sana toka tumeonana eh.
Ndiyo,
Hivi unakumbuka nilichokuambia siku ile tukikutana mara mwisho?
nakumbuka.
Sasa vipi, mbona mimi sikuelewi mpaka sasa hivi, wiki zinazidi kwenda, sasa hivi mpaka sasa hivi wiki ya tatu sikuelewi, jibu langu hujanipa vipi? Mbona mimi sikuelewi? Shida nini mama?
Yaani nimekaa, nimefikiria, nimewaza, lakini mimi kuwa na wewe haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nakuheshimu kama kakaangu. Una urafiki na kakaangu kama pete na kidole. Hivi leo kaka aje kujua kweli mimi natoka na wewe eh?
Hilo sio tatizo, mimi kwa urafiki na kakaako. Hata nikiwa rafiki na kakaako, si ndo mwanzo kujenga undugu, kushikamana kabisa.
Haipendezi. Kakaangu kwanza yaani kakaangu hatofurahi hata kidogo. Mimi nakuheshimu wewe kama kakaangu. Leo hii tena uje kuwa mpenzi wangu. Ah, kaka utanisamehe tu. Hata siwezi.
Halima unaniangusha kweli yani. Sasa kakaako wewe hata akijua mimi natoka na wewe, atafanya kitu gani? Ndio kwanza atafurahia. Mbona kakaako aishe kutoka na dadangu mimi sijaye kumwambia.
Sasa mimi nifanyaje?
Yeye ana tatizo. Yaani ni swala la mimi na wewe kuzungumza vizuri. Mbona kakako, mbona mimi naweza nikaja pale kwenu nikakuchukua kijanja na kakako sijui nikamkwepa tu vizuri.
Atakuja atajua tu. Na wewe nakuheshimu kama kakaangu. Sasa leo hii tena nitoke. Ah.
Hapo unanikosea sana mimi kuniita mimi kaka yako. Yaani mimi unanikosea. Kwani kaka yako si unamjua?
Ndio.
Mimi mbona mimi dada zangu mimi ninao kibao na ninawajua dada zangu kabisa wa kuzaliwa. Sasa mimi sijazaliwa na wewe, mbona mna tatizo lolote? Mbona mimi mwanaume tu sana.
Si una urafiki na kakangu?
Au sasa hivi ndio uko na bwana wako yani, sasa hivi ndio maana unanikataa, yani sasa hivi uko na bwana wako. Una bwana umeshapata sasa hivi kibwana kinachokubebisha bebisha kwa unaona mimi rasta sina mchongo wala nini.
Mimi hapana kiukweli. Kakangu atajisikia vibaya sana. Akisikia leo mimi natoka na wewe, atajisikia vibaya sana.
Basi fresh, hamna noma. Mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagoli.